Huyu mwamba leo huyu mwamba anaitwa Leo. Sasa Leo ana mahusiano na huyu dada anaitwa Erika na ni mchumba wake, anatarajia kumuoa. Sasa huyu mwamba yeye hana pesa kwa sasa, yuko anampanga hapa mchumba wake kwamba yupo amepata kazi, kwa hiyo anataka akafanye hiyo kazi ili apate pesa angalau maisha yao yaende kwenda vizuri. Unaambiwa bidada yuko anampa moyo hapa Leo, anamwambia usijali, mimi nakupenda hata kama huna kitu. Ah, jamaa anapata kichwa, unaambiwa. Sasa ili kuendelea kupata story kali kama hizi, subscribe kwenye YouTube channel yangu. Basi ngoja tuendelee na movie yetu ya leo. Sasa mwamba hapa akiwa na mchumba wake bana, wakiwa na furaha na amani nini, jamaa anapewa mapenzi moto moto huyu, unaambiwa. Jamaa yuko na mchumba wake wanapiga story, lakini kuna mshikaji wake alimwambia kwamba anakuja, yupo ana shida, amekosa sehemu ya kukaa, anataka aje akae naye. Mshikaji wake anaitwa Kilian, unaambiwa. Sasa mwamba akawa anampanga bibia, anamwambia na mshikaji wangu mmoja anaitwa Kilian anakuja hapa kuja kunitembelea, atakuja hapa tutakaa naye hata kwa miezi 3, unaambiwa. Wakati huo na mimi nikiwa natafuta kazi. Bidada akawa anamwambia sawa tu usijali. Da, hawa watu wanapendana kinoma, unaambiwa. Basi mshikaji akawa anatoka nje ile, unaambiwa. Basi sasa mshikaji wake Kilian akawa ameingia, oh vipi mwanangu, kama kawa shwari kama kawa, oh mwanangu umejazia siku hizi. Akasema ah, wapi kaka, oh mwanangu tupo mwanangu, da mwanangu umekuwa na kifua hatari, six pack naiona. Ah mwanangu wapi babu. Basi wakaendelea kupiga story pale, washikaji wamepotezana kitambo, unaambiwa, yani wamesoma advance shule moja, sema ndo hivyo chuo wakawa wametenganishwa mwanangu, ni kama mwanangu Panther na mwanangu Lameki hapo, na Yesu ananielewa. Basi bana, bibi ndo akawa anafika pale, akawa anatambulishwa, hello. Bibi akawa anajitambulisha, naitwa Erika. Ah, mimi naitwa Kilian, nakufahamu. Ah, jamaa akashangaa, mbona mnafahamiana nyie watu? Ah, bidada pale akapotezea, akasema twende nikupelekee mabegi ndani, twende nikusaidia. Jamaa akasema usijali basi, naweza nikabeba tu mwenyewe. Oh mwanangu, oh mwanangu, ngoja niingie ndani nipumzike mara moja. Jamaa akawa amekaa pale hivi, akawa na wasiwasi, hawa watu mbona kama vile huyu jamaa ataninyandulia demu wangu, unaambiwa. Basi jamaa yuko ana mawazo bana, akawa amekaa huku upande wa pili tunamuona, akawa anamsubiri bidada baada ya kwenda kumuonyesha jamaa chumba cha kwenda kutulia. Basi bana, mshikaji akawa anamvuta bidada, anamwambia pale, vipi, yani mbona sijaelewa situation ambayo mlikuwa nayo na yule jamaa. Vipi babe? Bidada akawa anamwambia hapana, sijaelewa, naomba uniambie, mbona kama vile mnafahamiana na yule mtu. Bidada akamwambia kweli yule mtu mimi nafahamiana naye bana, lakini sitaki nikufiche ili nimesoma naye chuo na nilikuwa nampenda kweli, na kuna kipindi nilimfuata nikamtongoza nikamwambia nampenda, lakini ndio hivyo bana kunikubalia. Kwa hiyo sasa vile vitu viliishia chuo, lakini mpaka sasa hivi mimi yani nilikuwa nampenda sana, nilijaribu kumtongoza, kumwambia kila kitu, kumwambia hisia zangu kipindi hicho tukiwa chuo. Ah, lakini jamaa alikuwa ni mtu wa wanawake wengi sana, na hivyo jamaa alinikatalia. Afu jamaa alikuwa ni star fulani hivi pale chuoni, unaambiwa kwa jamaa akanikatalia, na alivyonikatalia basi nikasema basi bana, kama kanikatalia, afu pia nilikuwa namuona na wanawake wengine wakiwa wanatembea pamoja, wanaongozana pamoja. Kwa hiyo nikasema ili nisiendelee kuumia moyo wangu, bora tu niachane naye. Na nashukuru Mungu sasa hivi nimekupata wewe babe, mimi nakupenda sana. Bidada akawa anajimwaga pale, unaambiwa, yani anamsifia mwamba, anamwambia mimi nakupenda wewe babe, achana naye wewe jamaa, siwezi nikampenda tena. Jamaa akawa na wasiwasi, akasema lazima niwe na wasiwasi. Basi bana, siku ya interview ya kwenda kazini kufanya kazi ikafika bana. Mshikaji yuko pale anajiandaa, da jamaa ana enjoy huyu. Bidada ukiangalia shape hilo shape lipo, bidada anamdekeza mwamba, yani mwamba ni nani hata ashindwe kunenepa pale. Jamaa lina fly kinoma pale, linapewa mapenzi moto moto. Vijana wananielewa, yani kuna situation ukiwa unapitia na mpenzi wako kama hii, haki ya Mungu unakuwa una enjoy kwenye maisha, unaambiwa. Basi mshikaji yuko pale akawa anapiga story na bibi, yani I mean mchumba wake pale, yupo anajiandaa kwenda kazini, anamwambia baby nitakumisi sana. Basi bidada akawa anampatia zawadi mchumba wake, anamwambia nakupatia kuna hiki I mean kama ki bracelet cha kuvaa, kitunze sana, ukiwa unakivaa popote uliko utakuwa unanikumbuka mimi. Da, wakawa wanafurahi kinoma pale, unaambiwa, wanapiga story, wanacheka nini, full makumbato kama hivyo, full romance kama hizo. Da, hawa jamaa wananikumbusha mbali, unaambiwa. Basi bana, siku zikaenda bana. Sasa Huyu mshikaji bana ndo akawa anatoka pale anaenda kazini, na hapo anatakiwa asafiri, yani anahama mji anaenda mji mwingine. Basi bana, mshikaji akiwa njiani anasafiri, bidada yuko anamsindikiza mshikaji kwa macho pale hivi da, bidada akabaki mwenyewe yuko lonely kinoma, unaambiwa. Basi bana, mara ghafla sasa kuna huyu mama akawa ameingia mpaka ndani hapa, akawa anamwambia wewe, mchumba wako amepata ajali. Bidada akawa haamini, amepata ajali? Ndio, kipindi wanasafiri wanaenda kwenye kazi bana, kipindi yuko njiani alipata ajali, alikutana na gari, gari lao lililokuwa dogo likawa limegongwa pale na gari lingine, unaambiwa. Basi bidada akawa anashangaa hapa hivi, akawa haelewi kitu kinachoendelea. Yaani mchumba wangu basi ndo kafariki, afu mimi nimemuaga tu sasa hivi na kasafiri. Haki ya Mungu we mama unanitania. Mimi sielewi yani kama mchumba wangu amefariki. Kweli bana amefariki, walikuwepo kwenye gari, walikuwa ni wengi. Yaani wamebondwa bondwa vibaya na imebidi tu wachukuliwe na serikali waende wakazikwe. Ah, bidada akawa haamini kitu kinachotokea pale. Basi mama huyu akawa anamwambia, yani kwanza walikuwa na gari lao kipindi wapo wanasafiri, wamekutana na gari hilo kubwa, gari la mafuta, wamekutana nalo gari limewagonga, afu mlipuko ukatokea. Kwa hiyo pale hivi huyo akawa amefariki, mume wako na watu wote waliokuwa pale kwenye gari wakawa wamefariki na wameungua na moto. Yani hata mpaka sasa hivi ni majivu tu yaliyopo, hata miili yao hiyo haionekani iko wapi. Yani ni hivyo, kwa ndio hivyo kitu kilichotokea ni hiyo ajali. Basi bidada akawa anaanguka pale, bidada kaanguka, haelewi pale, ameanguka na mawazo. Ah, basi mama mtu huyu mama mtu huyo akajichenga, yani kaleta taarifa afu kajichenga. Basi unaambiwa bidada akawa na stress kinoma, bidada anashinda amelala tu, bidada anashinda analia mwenyewe, yani haelewi mchumba wake ndo kafariki. Da, haki ya Mungu. Basi mwamba akawa anajitokeza kwa huku, anakuja anamkuta bidada yuko lonely kinoma na mawazo hapa, unaambiwa. Mshikaji akawa anakuja mpaka kwa bidada, anamwambia vipi, usijali, hii situation itapita tu, haya ni mapito ya dunia. Kikubwa endelea kumuomba Mungu na maisha lazima yaendelee, maisha hayaishii hapa. Jamani, mimi nilikuwa nampenda, alikuwa ananinyandua, unaambiwa. Yani alikuwa ananipa kila kitu mchumba wangu, aisee, mbona kaniacha? Bidada akawa analia kama hivyo, unaambiwa. Yani analia kwa mshikaji, mshikaji naye akawa anambembeleza, usijali, haya yote yatapita tu. Kikubwa wewe endelea kumuomba Mungu, kikubwa wewe ni mzima. Bidada analia, nani sasa atakuwa ananinyandua kama alivyokuwa ananinyandua yeye? Nani atakuwa ananipa maisha mazuri? Nitampenda nani mwingine? Ah, bidada analia na huzuni pale, unaambiwa da, aisee, ni hatari bana. Hapo mwamba yupo, ila huyu mwamba huyu kwa sasa hivi amebaki na demu mwenyewe. Kwa hiyo mwamba akawa anamliwaza pale, jamaa akawa anampetipeti, unaambiwa, anampa maneno mazuri, anamfariji kipindi hiki kigumu ambacho mchumba wake ameondoka. Basi bana, mshikaji akawa anamfariji pale, anampa moyo, anamwambia maisha lazima yaendelee, kwa hiyo hii situation itapita tu, tulia bidada. Bidada akamwambia sasa itapita jamani, nani atakuwa ananinyandua tena? Usijali, mimi mwenyewe niko hapa hivi mchumba, kwa hiyo wewe tulia tu, usijali, sawa. Ah, basi bidada akawa analala kifuani kwa mwamba pale, mwamba anampetipeti na kumliwaza na kumtoa mawazo, unaambiwa. Jamaa ameplay part kubwa sana kwa huyu bibia, na unaambiwa hapo bibia hajala kama siku mbili, unaambiwa bibia yupo tu ameshinda analia na mawazo, yani ni anamwaga machozi tu, yani hapo anawaza na anamkumbuka mchumba wake, yani unaambiwa. Basi mshikaji wa kuitwa Kilian akawa anaingia na msosi hapa, anamjali kinoma bibia, hususan kipindi hiki ambacho bibia ana majonzi anapitia, unaambiwa. Basi bidada yuko hapa akawa anafurahi tu, mshikaji yuko anamwambia amka bana ule, takiwa unenepe, si unaelewa mtoto una shepu, kwa unatakiwa ule shepu angalau liongezeke ongezeke. Nitaamka baadaye nitakula. Ah, wewe unatakiwa ule sasa hivi bana, fanya kuamka basi. Angalau unajua hujala siku nyingi sana, afu afya yako inazidi kudhoofika usipokula. Basi mshikaji akawa anaweka maneno mazuri kinoma, unaambiwa hapa ya kumridhisha bidada. Basi bana, bidada akawa anasikia pale kwa mshikaji, mshikaji anamwambia amka bana. Ah, mshikaji huyo anajua kubembeleza mpaka anamtekenya bidada, anacheka kinoma, unaambiwa. Bidada akaanza kuwa na furaha angalau kidogo. Yaani huku kunakoelekea huyu mshikaji huyu, huyu mshikaji sio mwema, sio mwema kabisa. Akawa anamwamsha bidada, anamwambia amka bana, twende huku hivi kwanza nje tukapoe huku, tukapiga pige story nini, si unaelewa, tukaangalia na nyota na mwezi huku. Kwanza mwezi leo nataka kuandama. Mshikaji basi akaenda pale akawa amekaa na bibie pale amelala naye.
Haya mapozi haya, wakili, yani mwanangu situangushe wanaume wenzio, mwamba unatakiwa mwanangu uchangamke kaka, yani hapo kama ni mimi, kaka mapema nishapiga show moja hapo matata, yani pale ningekuwa nishafunga magoli kibao. Basi mshikaji huko hapa akawa anapiga story na bidada, anamwambia kwamba da, unajua wewe ni mzuri sana, yani unaona ile nyota ambayo ipo kule angani, yani wewe na hiyo nyota hamna utofauti. Mshikaji huko anamdanganya mdada kinoma, yani huyu jamaa swaga zake si za ChatGPT. Jamaa yupo pale anampigisha story bidada. Angalau bidada kaanza kuwa na furaha kwa kipindi hiki. Yani bidada akawa anatoka mpaka huku anapiga story. Bidada ni photographer mzuri, anapiga picha huyu. Kwa hiyo mshikaji akawa anampeleka maeneo nini, location kwenye location kali kali, bidada anapiga picha. Basi bana, muda huu hapo huku anapiga story pale nini, bidada yuko anamwangalia mshikaji. Da, hii romance. Sangapi mshikaji asimlambe mate. Mshikaji akamwambia samani, samani, samani sana, nisamee, nisamee, nimekosea. Bidada akasema mimi nina upwilu, wewe mwanaume usinichezee. Bidada alikuwa ameshikilia kamera pale, akawa anaiweka kamera pembeni, anasema baba, njoo mama, nataka minyanduo, nataka mikuno, nataka niguswe. Mshikaji ni nani hata aichezee hii fursa. Mshikaji akawa anambeba mpaka chumbani huku, huwa ni full romance. Mshikaji anamkisi, anamwambia usijali. Bidada analia, anapiga sauti za milio, anasema mvua haraka jamani, mimi nataka nikunwe, mimi nataka ni. Mshikaji akamnyandua pale, unaambiwa mshikaji kashaikula mali bana. Tunaona upande wa pili huku bidada yupo sasa, kashakuwa mke sasa, anapika huku chai nini, anamwandalia muuni supu pale, baada ya muuni kuichapa usiku mzima. Oa, mshikaji aliikula hiyo, unaambiwa. Mshikaji anafika anamtekenya. Oa, sasa hivi wako penzini wamedata kinoma, yani bidada shasahau yote na shamsahau mchumba wake, unaambiwa. Yani ni full romance, unaambiwa. Ni mapenzi tu humu ndani, yani ni uzinzi, ni uzinzi unaambiwa. Basi sasa wakawa wanatoka huku nje, kuna mtu kagonga mlango mara, wanamkuta mshikaji wa kuitwa Leo. Huyu jamaa vipi? Kumbe huyu jamaa kufariki bana. Kwa hiyo wakawa wanashangaa, kumbe jamaa bana hajafariki hapa. Basi mshikaji wa kuitwa Kilian akawa anaenda kumchukua mshikaji wake, anamwambia mwanangu uko sawa? Hem, twende ndani. Au mshikaji kachoka kinoma, yani mshikaji haeleweki, yani amechoka hatari, kachoka balaa. Basi bana, hem ngoja basi ngoja tuishie sehemu ya kwanza hapa hivi, tutaendelea sehemu ya pili. Kupata sehemu ya pili make sure una subscribe na comment, afu unatia like lako hapa.